Mmoja wa manusura watano wa machimbo ya Nyangarata yaliyopo Kahama mkoani Shinyanga waliofukiwa na kifusi kwa siku 41, Onyiwa Kayiwao amefariki dunia leo baada ya kupata matatizo ya kupumua. Mganga mfawidhi wa hospitali ya Kahama Dr. Bruno Minja amesema kwa mujibu wa timu ya wataalam, marehemu huyo alipatwa na matatizo ya kupumua kutokana na hali mbaya ya hewa wakati wakiwa wamefukiwa na kifusi.
Kweli tuna masikitiko kwamba kati ya wale wahanga watano ambao tulikuwa tumefanikiwa kuwaokoa na kuwaleta kwa hospitali kwa ajili ya matibabu, mmoja leo kwenye saa 6 mchana amefariki dunia, na chanzo cha kifo chake kwa mujibu wa timu ya utaalamu ni kuna kitu tunaita cardiac, I mean respiratory arrest, kwa maana kwamba kutokana na hali ile ya chakula ambayo walikaa muda mrefu bila kula na nini, na kutokana na maelekezo ya afisa lishe wetu tukawa tumewaanzishia special diet kwa ajili ya kuweza kuwarudishia hali yao ya kimwili iliyokuwa imepotea.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kahama Vita Kawawa amesema serikali wilayani humo imesikitishwa na kifo hicho, ingawa jana alipowatembelea katika hospitali hiyo alibaini marehemu huyo kuwa katika hali mbaya sana.
Kabisa tumesikitishwa na hali iliyotokea, tumeona ya ghafla mno, lakini jana jioni nilikuwepo mara mbili ili ya kuwaona wote, na nilinotice kwamba yule ana shida fulani sio kawaida nilipomuona nyuma, na nikamwita daktari nikamuuliza, akatuambia kwamba amedevelop pneumonia, amegundua na pneumonia na alianza kupata treatment ya antibiotics na dawa zingine kusaidia afya yake na upumuaji wake. Lakini pia kulikuwa na familia yake pale, washauriana wakawa wanasema wanamfanyia pia mazoezi.